E bana, mimi naitwa Vido, ni reporter wa Ayo TV na Millard Ayo upande wa entertainment, habari za mastaa na burudani, na leo niko na my brother Fid Q, nikukaribishe. Kuna mahojiano yetu mengi tumeyazungumza, tumeongelea vitu mbalimbali, kujipa likizo ya kutokufanya show na sababu amezitaja, lakini pia kuna mambo mengine ambayo tumezungumzia ya yeye kukosekana kwenye ile siku ya Pamba Day. Pamba ni timu inayotokea Mwanza, alipewa Harmonize kuperform, yeye kumbe alifanyiwa mazungumzo, lakini kuna vitu vikukaa sawa. Ilikuwaje? Fid huyo hapa. Issue ya tuzo, yeye kujitoa kwenye masuala ya tuzo kwa sababu ni kiongozi wa shirikisho, na ishu ya kumrudisha Steve Nyerere kwenye shirikisho. Hizo ni sehemu ya vile vitu ambavyo amevizungumza yeye hapo kwenye sehemu ya maswali ambayo nimemuuliza. Karibu.
Watu wanasema mikate ndio hiyo. Wewe Nixon. Sasa tunakuja hatuji. Wapi? So, tutaataki. Ah, sijui umenielewa vizuri eh.
Bwana Fid, tunaenda pale, tuko na Nandy Festival.
Niambie.
Na wewe una muda mrefu sana tujakuona kwenye matamasha, kwenye majukwaa. Sasa tujui ulijipa likizo ama simu hazikuita ama ilikuwaje?
Ndio. Mara nyingi inakuwa ni likizo tu, sio swala la simu kutokuita wala nini. Ilikuwa ni likizo, lakini I'm glad that I'm back, I'm finally here. Mambo yanaenda vizuri kama unavyoona, jana nimeenda kufunga show kama kawaida, ndo zangu ufungaji wa show. Naenda kama Mr. Kufuli hivi sasa, sababu mimi nitakujaga kufunga tu. Sijui umenielewa vizuri, lakini mambo yameenda vizuri, nimefurahia na nimefurahia kuwa hapa.
Hilo la kusema kwamba unajipa likizo, ulijipa likizo ya muda gani na ulikuwa ukipewa show na hapa majibu gani?
Inategemea, unajua, kwa sababu siku hizi sio tu mziki nafanya, nakuwa na projects nyingine binafsi ambazo huwa zinanibana na kunichukulia muda wangu. Lakini pia hapa katikati nilikuwa najaribu kufocus, nilikuwa na albums kama tatu za kutengeneza. Kwa hiyo zilinichukulia muda kuandaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikachagua kwamba hapa sisafiri, nitakamilisha kwanza hizi kazi alafu ndo nitaanza sasa kwa natoka kama hivi. Kama unavyoniona nimetoka na uchangamfu kama unavyoona.
Kwa mwaka huu mzima hujafanya show.
Nafikiri sijui kama nimefanya basi itakuwa kama ni mbili, na hii ambayo nimetoka kufanya jana itakuwa ni ya tatu. Yeah.
Sawa, tunafahamu wewe una nafasi ya uongozi kwenye chama cha muziki na shirikisho la muziki.
Hapana, ni shirikisho la muziki. Yani kunakuwa kuna mashirikisho afu chini yake kunakuwa kuna vyama. Yani vyama ndo vinaunda shirikisho. Kwa maana kwamba kuna vyama mbalimbali. Hello, habari? Wazima wote? Shinyanga oye. Asanteni. Umeona? Kwa hiyo kunakuwa kuna vyama ambavyo kuna kama TUMA ambayo Tanzania Urban Music Association, chama cha wasanii wa Bongo Flava hicho. Kuna cha Mwita, kuna chama cha muziki wa rumba cha Muruta, kuna chama cha muziki wa Injili, kuna chama cha muziki wa ngoma za asili, kuna chama cha ma DJ, chama yani, kwa hiyo kuna vyama kama 9 chini ya shirikisho.
Okay, ambalo hilo shirikisho ni katibu.
Yes, mimi ni katibu mkuu, sio tu katibu, katibu mkuu wa shirikisho. Kwa maana ya kwamba the jack of all trades.
Sawa tu. Sawa, kipindi mmefanya michakato ya uchaguzi, shirikisho lilipata nafasi likajadilika, na hiyo ni baada ya kumleta Steve. Na baada ya pale mlivopotezea lile jambo,
Anaitwa Fid Q, mkongwe kabisa kutoka Pamba ya Mwanza. Hatari huyu mtu.
Pamba bado kuna shida kidogo, sijui kama nipo au sipo bado.
Mimi nasemaje, Mheshimiwa Mtanda, niko na balozi wako hapa Fidi. Japo kwenye Pamba Day hajakuwepo, lakini hilo tutamalizana na Mtanda.
si anatakiwa kusupport timu ya nyumbani, lakini
Of course. Yani kwenye ile timu in short, ye ni mmoja kama waasisi pale.
wewe una uzoefu na ile timu ya Pamba kama wanavyosema Midimu.
Anachosema Dimples ni kitu sahihi kabisa. Umeelewa vizuri, yani Pamba msikize katibu hapo njiani.
Lakini sasa hivi tuko Shinyanga, tuondoka Shinyanga tunaenda Mwanza. Tukifika Mwanza pale, kwa sababu ndege yetu ni midnight, tunaenda nyumbani moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa, ambaye mkuu wa mkoa mimi ni rafiki yangu Bwana Saidi Mtanda. Tunaenda kumaliza ile tatizo.
Mimi nasema mimi
Kwani lilikupa kinyongo kumuona Harmonize ana perform
mimi kinyongo sina.
Usitengeneze content hapa, wewe nitakupiga ujue.
wakati wewe ni sawa, lakini kwa uhalisia kwenye siku ya Pamba Day aliperform Harmonize na yeye ni mtu wa Mwanza.
Kinyongo cha nini sasa? Hakuwepo wanasema. Fidi anasema hakuwepo.
Sawa, kuna namna ilikupa
Itakuwa wanakamati tu.
Hapana, hapana, itakuwa baba wanakamati wamekwambia vibaya, lakini wala alijanipa kinyongo chochote. Na zaidi nilifurahi niliona ameperform, amepokelewa. That's that.
unahisi na ile nafasi ukipewa ya kuisupport timu kwa sababu ni mzawa pale na inatoka pale, kuipeperusha bendera ikafika mahali.
Unajua shida inapotokea ni wapi? Ni pale ambako unakuta labda kitu kama Pamba Day. Sawa eh? Kwa hiyo ni siku ya Pamba. Siku lazima inakishiwe na burudani.
Lakini burudani huwa zinapendeza zaidi wanaokuja kufanya hizo burudani wawe labda hata wanachama au mashabiki wa timu husika na vitu kama hivyo, umeelewa vizuri. Lakini inapokuwa ni kama Pamba Day, maana yake inakuwa ni siku kubwa katika mkoa huo. Kwa hiyo katika siku kubwa katika mkoa huo huo wanakuwa wanatarajia, muda mwingine wanatarajia burudani kutoka kwa wasanii wakubwa kutoka katika mkoa huo na vitu vingine. Wasanii wakubwa kwa maana ipo, wasanii kwa maana ya kwamba ni msanii ambaye anakuwa na mashabiki wengi ambao wakisikia anakuja inakuwa inaleta amshamsha, inasababisha waone kwamba siku hii ndio siku yenyewe na vitu kama hivyo tu, wala sio sababu nyingine yoyote. Kwa sababu hizo za msingi mimi nasema kwamba sina kinyongo chochote. Alikuja Harmonize akafanya vitu vyake, watu wakapokea, that's that. Lakini utasikia maneno mtaani kwamba Fid Q alikuwa anapaswa kuwepo na nini na vitu kama hivyo. Ni kweli alikuwa anapaswa kuwepo, walikuwa wameshaongea na mimi, wameconfirm, wakanipiga chini dakika za mwisho. Sasa yeye kunipiga chini dakika za mwisho ndio napelekea sasa nianze kufikiria kwamba hivi niendelee kushangilia hii timu au nisubirie uongozi ubadilike ndio nirudi kushangilia timu yangu. Hilo ndio swala ambalo nataka nikuachie nalo video. Kuna vitu naviwahi pale ujue. Hii interview iwe fupi.
Sawa, wakati unawahi nataka nimalizie jambo moja. Toka Steve Nyerere mlivyomuintroduce watu wakagoma, wakiwemo wasanii wenyewe, shirikisho kama limepoa.
Nichukulie vitu kama hivyo nenga.
Binafsi, anataka mchukulie vitu kama hivyo.
Vitu kama hivyo.
Hivi mimi nimemchukulia mke wangu Fidi. Kwa hiyo kama blaza nitakuchukulia pia. Sina problem. Ngoja niende kwa wife kwanza.
Sawa. Sawa, toka hivyo wamepinga, shirikisho limepoa.
Yeah.
Na ni mliona kwamba kama watu wenyewe wanazingua basi na nyewe msuse, ama utendaji kazi umekwaje?
Shirikisho bado linafanya kazi kama kawaida, halijapoa. Juzi tu hapa limetoka kufanya sanaa Pesa Summit kama unakumbuka pale Ubungo. Shirikisho halijapoa, shirikisho lipo linaamshamsha kama kawaida. Tunakuja na vitu vingi, lakini pia huyo Steve ambaye umemtaja, shirikisho lishaanza kufikiria kumrudisha tena Steve katika nafasi yake ya usemaji mkuu. Nikuachie nayo hiyo, asante.
Itakuwa ni ya ubavu maana walimkataa.
Alikataliwa chama kimoja katika vyama 9 vinavyounda shirikisho.
Ambacho ni chama cha hip cha
Hapana, chama cha muziki wa Bongo Flava ndio pekee walimkataa, lakini vyama vingine vilimchukua.
okay.
Shirikisho linafanya kazi vyama vyote, sio kwa sababu kuna Fid Q pale basi kwa hiyo ndo wenye sauti ni Bongo Flava peke yao. Kwa hiyo lishaanza kufikiria kuyazingatia maoni ya wale wanachama wengine.
Endapo kura sasa zitotosha utafanyaje sasa?
Ni swala la kura, ni mchakato ambao unaendana na uchaguzi. Mtu atapita kwa consent ya watu, kwa kuchaguliwa na watu. Kwa hiyo tutafanya huo mchakato.
Na mnahisi kwa nini mnalazimisha iwe Steve? Kuna vitu gani vingine ambavyo huenda wanachama hao waliomkataa hawavioni ila nyinyi mnaviona?
Unajua uongozi ni wito. Na kiongozi bora sio yule ambaye anafuata tu mihemko na mambo kama hayo. Kiongozi bora pia ni yule ambaye anaweza kaja na maamuzi ambayo watu hawayaoni kwa muda huo, lakini baada ya kufanyika utendaji kazi au baada ya kazi kufanyika ndo watu wanakuja kuona na kuiweza kuielewa vision nzima ya kiongozi. Katika hili sisi watu wa shirikisho tumechukua hiyo nafasi ya pili, tukafanye watu waone, ndio wataelewa kwa nini tunahitaji hicho kitu.
Sawa, malalamiko yaliyotokea kuhusu tuzo, nyinyi kama shirikisho huwa mna namna yote ya kujaribu kukaa sawa na serikali kuona kwamba yanafanyiwa kazi?
Asante. Malalamiko ya tuzo kama mwaka huu kidogo naweza nikasema wamejitahidi. Unajua kuna miaka iliyopita unakuta msanii wa reggae kaekwa katika kifungu cha msanii wa hip hop, msanii wa hip hop kaekwa katika kifungu cha msanii wa R&B, msanii wa R&B wamejitahidi mwaka huu sana. Makosa ni machache, na ukifikiria mengine ni kama watu wamekuwa ni watu ambao labda wanavutia nafasi zao au wanajiangalia kwa namna ambavyo wamefanya kazi yao ya sanaa mwaka huu. Umeelewa? Unakuta kuna msanii akawa anaamini kwamba kafanya vizuri afu hajioni katika category ambayo alijinominate yeye mwenyewe au aliomba yeye aweke katika category hiyo. Inakuwa kidogo inakata steam. Kwa hiyo kuna mapungufu machache katika uandaji wa hizi nominations na vitu kama hivyo, nani hizi categories, nani akae wapi na nini, lakini we actually get in there.
Okay, sawa. Wewe uliomba kipengele chochote?
La hasha, kwa sababu mimi ni katibu mkuu wa shirikisho na huwa napata nafasi sometimes ya kuingia katika hizi vyumba vya maamuzi. Kwa hiyo mimi kwenda kugombea ni sana kuminya nafasi kwa watu wengine kuonekana. Plus jina Fid Q limekuwa katika tuzo tangu enzi tuzo za nchi hizi zinaanza, kuna jina Fid Q, Fid Q, Fid Q, Fid Q. Kwa hiyo unapotokea chana sasa hivi bado mimi nipo, nakuwa na vigezo vyote vya kupewa.
Okay, so umejitoa.
Kwa sababu nikwambie tu kitu kimoja cha ukweli bwana Vido, linapokuja swala la kuchana, kurap, kuandika, kiukweli mpinzani mimi sina. Kwa hiyo unapoenda katika kinyang'anyiro na unaenda kumpa mtu mwingine, ni unamtengenezea yule mtu mwingine nafasi ya kutukanwa na watu au kudharaulika na watu, kitu ambacho sio sahihi. Mimi ni katibu mkuu wa shirikisho la muziki, naingia katika vyumba vya maamuzi. Kwa hiyo tangu mwaka juzi mimi nimekaa off katika masuala ya tuzo, kwa sababu So nimejitoa, sina vigezo vya kuingia saa hizi.
Tuseme umejitoa.
Nafasi nilionayo ya kiuongozi hainiruhusu kuwa mgombea au mtu ambaye anahusika kwenye kinyang'anyiro cha kugombea tuzo.
Kwa unasema mfano Mwana FA pia anaweza kama naibu waziri tunaweza tusimuone kwa sababu ya nafasi aliyoko na maamuzi na vitu vya namna hiyo, kwa ataogopa kunyimwa.
Kwanza uzuri wa nafasi alionayo Mwana FA sasa ni kwamba hana ruhusa ya kutoa hata kibao official kama yeye msanii. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo hawezi kuingia katika kinyang'anyiro, lakini unaweza kuvuta picha namna kama waziri, naibu waziri katoa kibao chake afu kimefanya vizuri, afu uje umwekee na vijana sasa hivi, afu vijana sasa hizi wamshinde. Sijui umenielewa vizuri ambavyo unaweza kuleta conflict kidogo hapo. Basi mimi nitumie fursa hii kukushukuru kwa kunivumilia kwa majibu yangu.
Umenyosha sana.
Asante.
Asante sana.